Kwa ubunifu wa sisi wenyewe kutoa maoni, tufanyeje ili swala la uvaaji batiki nchini kwetu liwe kipaumbele cha mwanamke, lakini tuwashawishi na wanaume nao wavae hizi batiki. Jamani, mama ukitupia blue, baba anatupia rangi gani? Lakini batiki ile ile, si ndio eh? Mashallah, tapendeza. Alafu watoto wanatupia hivi. Fanyia kazi haya mapendekezo mliyoyasema na dira nzima ya kushirikisha sekta binafsi katika kufanya mapinduzi ya batiki katika na hawa walioko hapa katika kukuza biashara na uwekezaji wa tasnia ya batiki na kuwapatia fursa wanawake kushiriki katika shughuli za kiuchumi na kupambana na umaskini ili kujiletea maendeleo. Nataka niseme mifano michache. Lengo ni kuonyesha kwamba msingi ambao umekuwa ukijengwa na serikali unafaa kabisa kuendeleza hii safari ya mapinduzi ya tasnia ya batiki. Serikali itaendelea kutafuta sio wadau tu wa ndani ya nchi, hata wadau wa nje wa nchi, tukianza na hawa walioko hapa katika kukuza biashara na uwekezaji wa tasnia ya batiki. Kwa nzuri sana inayofanya wizara hii ionekane. Vikundi vya wazalishaji wa batiki, hebu simameni. Mko wapi? Hongereni sana wanawake oye! Yaani kuna mkuu hapo unaanza kujiuliza, hivi ile ni ya Tanzania? Kumbe ni ya Tanzania kwa sababu ya kazi nzuri mnayoifanya na wadau wote wa tasnia. Mwanamke mkeo amevaa na kahereni yako kaasili, ambapo amekuja kutupia na kashanga, ameweka na gauni lake la batiki, na baba naye kitenge chake, na baba naye anavaa cheni yake nzuri sana imeandaliwa kwa asili, vifaa vya asili, na watoto. Utakuwa ni utamaduni mzuri sana tunaofanya wa kupendeza kwa vyetu, lakini pia kuwawezesha wajasiriamali hawa ili rafiki wa batiki pia awe rafiki yake ni hivi vidani vya hereni pamoja na shanga. Ndugu zangu, tupo hapo, tutengeneze utamaduni wetu. Hata hawa watalii wakija wakiona tunavaa hivyo nchi nzima, na wenyewe watachangia mavazi hayo kwa fedha tena ambazo ni za kigeni. Tutainua uchumi wetu, lakini tutaenzi utamaduni wetu, tutaenzi wazalisha mali wetu, na tutafanya synergy, uimara wa batiki pamoja na wazalishaji wa hizi hereni na shanga. Hebu nyanyueni juu ndugu zangu, nyanyueni hizi hapa.
Asante sana, asante sana. Halo. Haya kina mama Zanzibar oye! Zanzibar oye! Tunayo record book tafadhali, naomba kijana yupo anayepitisha record book, kijana yupo anayepitisha, naomba tafadhali hakikisha unaweka kumbukumbu, naomba hakikisha unaweka kumbukumbu. Tunayo record book, naomba tafadhali hakikisha unaweka kumbukumbu. Tafadhali tunaomba namba yako, jina lako, ili tuweze kuona kumbukumbu na wewe. Tafadhali sana, tafadhali usiache record book.